Ligi Kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League kwa msimu wa mwaka 2022-2023 imeendelea Jumatano ya Novemba 16, 2022 kwa michezo mitatu kuchezwa, ambapo mchezo wa kwanza Mtibwa Sugar walikuwa wanawaalika Coastal Union katika uwanja wa Manungu Complex pale Morogoro, ambapo Mtibwa Sugar waliibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Coastal Union. Magoli ya Mtibwa Sugar yakifungwa na Adam Adam dakika ya pili, Juma Nyangu dakika ya 32, huku goli la Coastal Union likifungwa na Mubarak Hamza dakika ya 13. Mchezo wa pili ni Tanzania Prisons walikuwa wakiwaalika Geita Gold katika uwanja wa Sokoine pale Mbeya, ambapo Geita Gold waliibuka na ushindi wa goli 4-2 dhidi ya Tanzania Prisons. Magoli ya Geita Gold yakifungwa na Kagoma dakika ya 34, huku goli la pili likifungwa na Lilianga dakika za nyongeza kwenye kipindi cha kwanza, na goli la tatu likifungwa na Shaun Oduro dakika ya 58, na goli la nne likifungwa na Edmund John dakika ya 71, huku magoli ya Tanzania Prisons yakifungwa na Oscar Paul pamoja na Shaun Oduro. Mchezo wa tatu ni mchezo kati ya Simba na Namungo FC, ambapo Simba walikuwa wakiwaalika Namungo FC katika dimba la Benjamin Mkapa pale jijini Dar es Salaam, ambapo mchezo huo umemalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Namungo FC, ambapo goli la Simba likifungwa na Moses Phiri dakika ya 32. Na kwa matokeo hayo basi yanatufanya tuangazie msimamo wa ligi ya NBC Premier League kwa leo Novemba 16, 2022, ambapo Azam FC wameendelea kujikita kileleni mwa ligi hiyo wakiwa na pointi 26 huku wakiwa wamecheza michezo 12. Nafasi ya pili Simba Sports Club wakiwa na pointi 24 wakiwa wamecheza michezo 11. Young Africans nafasi ya tatu wakiwa na pointi 23 wakiwa wamecheza michezo 9. Nafasi ya nne Singida Big Stars wakiwa na pointi 18 wakiwa wamecheza michezo 10. Mtibwa Sugar nafasi ya tano wakiwa na pointi 18 wakiwa wamecheza michezo 12. Geita Gold FC nafasi ya sita wakiwa na pointi 17 wakiwa wamecheza michezo 12. Mbeya City FC nafasi ya saba wakiwa na pointi 16 wakiwa wamecheza michezo 10. Nafasi ya nane Namungo FC wakiwa na pointi 15 wakiwa wamecheza michezo 11. KMC nafasi ya tisa wakiwa na pointi 14 wakiwa wamecheza michezo 12. Tanzania Prisons nafasi ya 10 wakiwa na pointi 14 wakiwa wamecheza michezo 12. Coastal Union nafasi ya 11 wakiwa na pointi 12 wakiwa wamecheza michezo 10. Kagera Sugar nafasi ya 12 wakiwa na pointi 11 wakiwa wamecheza michezo 11. Ruvu Shooting FC nafasi ya 13 wakiwa na pointi 11 wakiwa wamecheza michezo 12. Dodoma Jiji FC nafasi ya 14 wakiwa na pointi 9 wakiwa wamecheza michezo 11. Polisi Tanzania nafasi ya 15 wakiwa na pointi 6 huku wakiwa wamecheza michezo 11. Nafasi ya 16 EF Sports Club wakiwa na pointi 5 pekee huku wakiwa wamecheza michezo 10. Na huo basi ndio msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League kwa msimu wa mwaka 2022 leo Jumatano ya Novemba 16, 2022.